Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, bado uko nami Adam Hussein. Wakati tukiendelea kutazama kile kinachoendelea huko nchini Ukraine, Kiev imesema imeyadungua makombora ya masafa marefu ya hypersonic ya Urusi, lakini Urusi kupitia waziri wake wa ulinzi Sergei Shoigu anasema madai hayo si ya kweli. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Serikali ya Kiev ilidai kwamba imeyadungua makombora ya masafa marefu ya hypersonic ya Urusi katika shambulio lenye ukubwa wa kipekee yaliyokuwa yamefyatuliwa mjini Kiev siku ya Jumanne. Kiev ilisema mifumo ya ulinzi ya Ukraine ilizuia makombora 6 masafa ya aina ya Kinzhal hypersonic ambayo Urusi ilidai yanaweza kuhimili mifumo yoyote iliyopo ya ulinzi wa anga. Hata hivyo, makombora hayo yalikuwa ni miongoni mwa makombora 18 ya aina tofauti yaliyokuwa yamefyatuliwa mjini Kiev katika kipindi kifupi, wamesema maafisa. Urusi hata hivyo imekanusha kuwa makombora yake ya Kinzhal yalizuiwa na ilisema moja liliangamiza mfumo wa ulinzi wa anga wa Marekani wa Patriot. Aidha, Ukraine imekanusha kauli hiyo. Hata hivyo, hili halijaweza kuthibitishwa. Urusi ilianza mashambulizi yake ya anga katika wiki ya hivi karibuni kwa kupiga makombora mji mkuu wa Ukraine, Kiev, mara 8 hadi sasa mwezi huu kabla ya shambulio linalotarajiwa la Ukraine la wiki ijayo ambalo Rais Volodymyr Zelensky alielezea. Jumanne jioni, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema Moscow haijafyatua makombora mengi ya Kinzhal kama ambavyo Kiev imedai kuyadungua. Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri wa ulinzi Bwana Sergei Shoigu, anasema maneno ya Kiev kuhusu madai ya kurusha makombora 6 ya Kirusi ya Kinzhal ya hypersonic na mfumo wao wa ulinzi wa anga siyo ya kweli. Aidha, Sergei Shoigu aliambia Radio Sputnik ya nchini Urusi kwamba tayari nimesema hapo awali na nitarudia tena, hatujarusha makombora mengi ya Kinzhal kama inavyodaiwa kuangusha katika taarifa zao kila mara. Hizi ni propaganda, Shoigu alisema. Zaidi ya hayo, idadi ya uvamizi wa Kiukraine na ni nani anayedhibiti majengo ya Marekani bado ni swali kubwa. Inazidi kurusha mara tatu na wanakosea aina ya makombora kila wakati, ndiyo maana hawapigi wao Kinzhal. Ni mojawapo ya silaha mpya za kimkakati nusu dozen zilizozinduliwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika hotuba kwa bunge mnamo Machi mwaka 2018. Mara ya kwanza iliingia katika jukumu la mapigano mnamo mwaka 2017 mwezi Desemba na kuona majaribio ya kila ndege na mapigano. Silaha hiyo yenye uwezo wa nyuklia ilikuwa mfumo wa kwanza wa makombora ya hypersonic kutekelezwa na nchi yoyote. Kwa maana Urusi ndio nchi pekee ambayo inamiliki Kinzhal ya hypersonic. Kinzhal ina safu ya zaidi ya kilomita 2000 sawa na maili 1200 na ina uwezo wa kufikia kasi ya hadi Mach 10, lakini ni sawa na kilomita 12,250, lakini pia ikifanya ujanja wa kukwepa na ina uwezo wa kusaidia Kinzhal kuwa hatarishi kwa mifumo yake ya ulinzi ya makombora ya angani ya maadui. Hata hivyo, Bwana Shoigu amesema kwamba nchi ya Ukraine kupitia wana propaganda wake wanakuwa wanazusha mambo kadha wa kadha kila kukicha na hawaelezi ukweli juu ya kile kinachowakumba kila siku katika uwanja wa vita. Hata hivyo, anasema kwamba wakati huu nchi yake inajipanga zaidi kuhakikisha inarusha makombora zaidi kwa ajili ya kupambana huko nchini Ukraine, lakini pia wakati mwingine ambao wao wanajiandaa, kwa maana akiwataja Ukraine, anasema wanajiandaa kwa ajili ya kutushambulia, lakini nasi tumejiandaa vema kwa ajili ya kupambana nao. Aidha, vita huko nchini Ukraine bado ni vita ambavyo wachambuzi wa mambo wanasema huenda visipatikane mshindi kutokana na nchi mbalimbali hasa za magharibi kuendelea kutuma silaha zaidi huko nchini Ukraine. Hata hivyo, rais wa nchi hiyo Sergei Shoigu amesema wiki ijayo nchi hiyo itazindua mashambulizi ya hatari zaidi ambayo pengine hajawahi kushuhudiwa tangu kuanza kwa vita hivyo.
Kati ya Urusi na Ukraine. Lakini pia inaelezwa kwamba wakati huu ambao wanajipanga kwa ajili ya kufanya mashambulizi hayo, wanaendelea kujilinda zaidi na mashambulizi yanayofanywa na Urusi. Kadhalika, Bwana Volodymyr Zelensky baada ya kutoka nchini Uingereza alipomalizia ziara yake, amesema kwamba sasa amefanikiwa kupata kile alichokihitaji na sasa atahakikisha kila kitu kinaenda sawa katika upande wa vita. Hata hivyo, wanajeshi wa Urusi na Marekani waliingia katika mpambano wa kupiga kelele wiki hii baada ya Pentagon kudai kuwa kombora la Patriot lililotumwa nchini Ukraine lilirusha kombora la Kinzhal. Lakini je, ni uwezo gani wa Kinzhal na mifumo mingine mikubwa ya makombora kwenye safu ya ushambuliaji ya Urusi? Chanzo cha ngazi ya juu katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi kilielezea kwamba kilipasua sakafu kwa madai ya Pentagon kuhusu kombora hilo la Patriot lililodunguliwa la Kinzhal la Urusi na kuambia waandishi wa habari kwamba kasi ya kukimbia kwa kombora hilo la Urusi inazidi uwezo wa mifumo yote ya makombora ya kuzuia ndege inayotolewa na Magharibi kwenda Kiev. Hata hivyo, imesema ikiwa ni pamoja na Patriot, ujanja wa kuzuia makombora unaofanywa na Kinzhal katika sehemu ya mwisho ya safari ya ndege na mbinu ya karibu ya wima inafanya kuwa haiwezekani kwa mifumo ya makombora ya kuzuia ndege kukamatisha ama kukamata silaha hii, chanzo kilisema. Maelezo yanapinga madai yaliyotolewa na katibu wa wanahabari wa Pentagon Pat Ryder siku ya Jumanne na kuthibitisha kwamba Ukraine ilishinda Kinzhal kwa kutumia Patriot iliyotolewa na Marekani. Madai ya risasi yanarudi nyuma zaidi ya wiki moja na yalitoka kwenye chapisho la Telegram la kamanda wa jeshi la wanahewa la Ukraine Mykola Oleshchuk mnamo Mei 6 kwamba Patriot iliangusha Kinzhal wakati wa uvamizi wa usiku katika mkoa wa Kiev mnamo Mei 4. Hata hivyo, bado kuna msuguano kati ya matumizi ya silaha huko nchini Ukraine. Kila mmoja anajinasibisha silaha zake ni zaidi ya silaha zingine. Urusi inasema kwamba mfumo wa Kinzhal ni mfumo ambao hata Patriot ambayo ilisifiwa sana na Marekani isingeweza kudungua makombora yake. Tunakuwa na uhakika wa kuripoti ni nini, wapi na ni nini na lini makombora yanarushwa, yote kwa wakati mzuri, Oleshchuk aliahidi. Imepita zaidi ya wiki moja na Ukraine bado haijatoa ushahidi wowote unaoweza kuthibitishwa. Badala yake, meya wa Kiev Vitali Klitschko alipiga picha na vyombo vya habari vya Ujerumani mbele ya kichwa cha vita vya Kinzhal ambacho kinafanana na Kinzhal chenye kichwa cha kivita kinachoonekana kichovu, kinachoangazia kile kinachoonekana kuwa ukungu ambao umekuwa kutokana na kuota kutu polepole. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri wakati huu. Kumekuwa na msuguano ama mvutano wa maneno, wale wakisema tumefanya hivi, hawa wanapinga ama wanaeleza ukweli juu ya kile kilichotokea, na hivi ndivyo vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Zaidi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adamu Hussein.